Ndio Mwenyezi Mungu akaleta aya hii kwa kusema kumwambia mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam, wa idh qala rabbuka lil malaika. Kwa hivyo hii wao inakuwa ni wao al-atf ya kukusanya au kuunganisha maneno yaliyopita na maneno haya yanayokuja. Idh katika lugha ya Kiarabu wanasema ulama tafsir na ulama lugha al-arabiyya au ulama nahwu bil ahra, wanasema idh ni dharfun li zaman al-madhi. Idh katika lugha ya Kiarabu ikija inakuwa ni dharf ya maneno yaliyopita, ni dharf ya maneno yaliyopita. Na wanasema maneno haya kwa sababu wanataka kuitofautisha idh na tamko lingine ambalo limefanana na idh ndani ya Qur'ani linaitwa idha. Kwa hivyo katika Qur'ani kuna matamshi haya mawili, kuna tamko la idh na tamko la idha. Wanasema idh dharfun li zaman al-madhi, ni dharf. Ikija dharfi hii katika Qur'ani katika lugha ya Kiarabu inajulisha mambo yaliyopita nyuma, ndio tunatumia tamko la idh. Ukiweka alif katika dhal badala ya sukun, ukaweka alif pamoja na fatha, inakuwa idha. Wanasema hii ni dharf li zaman almustaqbal, ni dharf ya ambayo inatumika kuonesha mambo yanayokuja mbele, future. Kwa hivyo tuna idh ambayo ni zaman almadhi, past tense, na idha li zaman almustaqbal inakuja mbele. Haya ni matamshi mawili yanatumika ndani ya Qur'an. Ili usipate kutatizika, unaweza kuleta aya mbili za ukaziangalia kwa pamoja. Aya hii wa idh qala rabbuka lilmalaika, idh li zaman almadhi. Ukichukua aya nyingine, kwa mfano inajulikana katika surat au katika juzu amma, surat Zalzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Haya maneno yamepita au maneno yanayokuja mbele? Ni maneno yanayokuja mbele fil mustakbal, ndio maana inatumika idha. Kwa hivyo ukiona idha katika Qur'ani ni dharf inayotumika kuonesha maneno yanayokuja mbele au mambo yatakayokuja mbele. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, idha waqa'ati alwaqi'a, hiyo inakuja mbele. Lakini ikitumika idh inatumika dharf li zamani almadhi kuonesha mambo yaliyopita nyuma. Kwa hivyo kila kitu ambacho kimetumika idh inaonesha ndani yake li zamani almadhi, pamoja na kuwa katika hii qaida ziko baadhi ya istithnaat katika lugha ya Kiarabu. Si pahala pake leo kuingia huko ndani kuangalia zile baadhi ya istithnaat. Ni muhimu kujua idh kwamba ikitumika katika Qur'ani, kawaida ya lugha inakuja li zamani almadhi, inakuja kuonesha mambo au maneno yaliyopita wakati wa nyuma. Wanasema wataalamu wa lugha ya Kiarabu, idh ikitumika vile vile katika lugha ya Kiarabu na ndani ya Qur'ani hususan, inaonyesha kuwa kuna neno au tamko fulani ambalo mahdhuf, limeondoka. Na katika kuondoka tamko hili sio kwamba ati huwa limesahauliwa ndio maana limeondoka, la, limeondoka. Hii ni katika aina fulani ya balagha na ufasaha wa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo kuna matamshi mengine wataalamu au mabingwa wa lugha ya Kiarabu huwa hawayataji, na hii kutotaja matamshi haya ni kuonesha ufasaha wa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo idh inapokuja katika lugha ya Kiarabu huwa kuna tamko ambalo ni muqaddar mahdhuf, na tamko lenyewe wanasema wataalamu wa lugha ni wadhkur, kumbuka. Sasa hii kumbuka, wadhkur, huwa haitaji pamoja na idh. Unapomwambia mtu au inapokuja mathalan idh qala rabbuka lilmalaika katika aya hii, maana yake katika tafsir wadhkur, kumbuka, idh qala rabbuka, na kumbuka pindi Mola wako alipowaambia malaika. Kwa hivyo hili tamko la wadhkur halimo ndani ya aya hii, na katika aya zote ambazo utasoma ndani yake kuna idh, huwezi kuona wadhkur. Na hii kuondolewa kwa tamko la wadhkur ni katika ukamilifu wa fasaha wa lugha ya Kiarabu, inaitwa ala taqdiri mahdhufin, ala taqdiri mahdhuf. Kwa hivyo mahdhuf hapa ni tamko la wadhkur ambalo linakuja pamoja na idh katika lugha ya Kiarabu.